Chukua shilingi 5,000 tena basi pale, si itakutosha.
Itanitosha kwa sababu nikichukua na ile ambayo ya kila siku nikibalance balance pale napata nauli, napata na ile ya photocopy. Shukrani bro.
John,
Naam bro.
kuna lingine?
Hapana bro, ndio hilo.
Kweli?
That's it bro.
Sawa. Usichelewe kurudi basi.
Poa.
Bye. Poa.
Naweka chuo, mimi nitaenda nitaongea na lecturer, nitakuwa nalipa nusu nusu. Lakini mama nikisema nianze kurudi Mbeya, Mbeya mimi naenda kufanya nini?
Yaani mwanangu, unachoongea ni sawa, kwa sababu ndio lazima ujishughulikie, utafute maisha yako kama alivyofanya kaka yako. Lakini kutokana na hili jambo lililotokea kubwa sana, ni vyema tu mtoto wangu twende nyumbani pamoja na ndugu zangu akakuone, tukalie pamoja. Unajua tena ndugu zetu wa Nyakyusa. Sasa nikuache tu huku Dar es Salaam, atasema umelia msiba, umemzika Michael. Haya, John kabaki Dar es Salaam kufanya nini mtoto wangu? Tuende tu baba kwa pamoja. Tunajua kule mashamba ya mipunga mtoto wangu, tukauze, tukasimamia mashamba ya mpunga, tuuze hata mpunga, utapata pesa mwanangu, utakuja kujisomesha huku Dar es Salaam. Baba, tufunge tu vitu vya Michael, tupunguze na vya kwako, twende, utakuja kurudi huko baadaye mtoto wangu. Baba.
Ah. Mama hapana. Yaani sio kwamba nakukatalia, sikupendi mama, nakupenda sana. Lakini mama mimi nataka nikienda kule nafanya nini? Ndio hiyo nikaanze kulima mpunga. Hivi kweli mtu unatoka chuo direct unasomea marketing kweli, sales and marketing management, unaenda kuna nini mpunga mama? Ndio maana nimesema bora nibaki hapa. Nikomae komae, niyo nalipia mwenyewe chuo. Nikilipia chuo mama wala haina shida. Yaani kikubwa mimi ninachokiomba kutoka kwako ni baraka zako.
Baba.
Nibariki. John, baki salama. Mimi nakuombea, nakupenda sana mwanangu na nitazidi kukuombea. Mungu aipumzishe roho ya marehemu kaka yako. Hicho ndicho kitu cha kufanya. Lakini ukianza kulia, sijui kufanya, yani sasa unaanza kunifanya mimi kama niwe nimekosea kubaki hapa. Hapana. Mimi nataka kitu kizuri tu. Mimi nataka nisome nije nikusaidie wewe. Sawa. Hapa ndio sijui hata wapi naanzia. Lakini mama, mimi mwanaume nitafanya kazi hapa, nitafanya hapa, nitafight, nitafanya, nitalipia chuo.
Wow.
Sasa leo unaniambia nitoke hapa niende Mbeya mimi nikaanze kulima mashamba. Sasa mama, mashamba mimi kweli nilikuwa nasomea marketing. Chuo nasoma marketing. Nitoke naenda kufanya mashamba, which is sio kitu kibaya. Lakini mama, kweli mtu kutoka chuo anaenda kulima kweli alafu direct. Wewe hufikiri kama itani affect mimi kisaikolojia?
Oh, asante Mungu. Asante Mungu uliye hai Baba. Nakushukuru kwa kunipa nguvu, kwa kunipa imani. Mtoto wangu, mimi sina la kusema baba, nimekukubalia, nimekubali kwa moyo mmoja. Baki mtoto wangu, nakuombea dua baba, nakukabidhi kwa Mungu, nakukabidhi mikononi kwa Mungu aliye hai. Mungu Baba, mtizame mtoto wangu John. John baba, ishi nao watu, utakapoishi vizuri na watu na majirani nao wapangaji unaoishi nao humo ndani, maisha atakunyokea mtoto wangu. Naogopa tu usije ukajiingiza kwenye makundi ya wizi mtoto wangu, utafungwa baba. Nimempoteza Michael wangu, je nikupoteze nawe baba?
Basi mama, basi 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 basi. Basi mama.
Mwanangu, mimi nakubariki, namkabidhi Mungu na kukabidhi mikononi kwa Mungu baba. Akulinde, akusimamie mtoto wangu, maisha yako yanyooke. Mungu Baba, nimekubariki mwanangu, nakutakia baraka baba.
Basi.
Nakukabidhi mikononi mwake Mungu Baba, nakukabidhi mtoto wangu, ishi kwa amani, baki Dar es Salaam salama, na mimi nifungashe nirudi Mbeya.
Nashukuru. Nashukuru.
Mwanangu Michael baba, Michael, nakuacha Dar es Salaam peke yako mtoto wangu, kwenye ardhi ya Dar es Salaam.
Basi mama, basi.
Ningekuwa na uwezo ningekupeleka Mbeya nikakuweka alipolala baba yako. Ha, yo, yobe. Hai.
Mama, kwani wewe unipendi?
Ka, nakupenda mwanangu.
Sasa mbona unalia? Basi nyamaza.
Ah, hata siri mwanangu, nafikiri nalia. Aka, siri baba.
Wewe na mama yako ndio watu ambao waga mnasema bwana kila kitu tunamfuata Mungu, mnasoma vitabu vile kutwa kucha, manake nyinyi ndio watu ambao mko safi, si ndio manake? Sasa hili inawashinda nini kuelewa kwamba mwisho wa siku ndio kitu rahisi, kwamba wanasema mke mwema hutoka kwa nani? Si kwa Bwana ambaye nyinyi mnamwamini. Bwana hajanipa.
Sasa bro, kwa unafikiri huyo bwana atatoa radi ishuke bam amweke kitandani kwako? Au ulifikiri?
Yeye ndo anajua jinsi anavyotoa. Kwani nyinyi mnapopata kila siku mnajuaga mnapataga kwa staili gani? Mnatokaga mnatafuta. Si mnaletewa, mnapata hivyo. Kwa hiyo sasa mwambie nyinyi msijifanye mnashika kwenye mambo yenu tu. Ili la kwangu sasa mwisho wa siku liwajie kwa jibu hilo hilo la kwenu kwamba bwana hajanijalia. Mke mwema hutoka kwa Bwana, sijapata. Bwana hajanambia bado. Tumemaliza topic, tusiulizane tena. Kikuuliza tena mumjibu, mwambie bwana mke mwema hutoka kwa Bwana. Ndio vitabu ambavyo mnasoma kila muda. Kwa hiyo msijifanye hapa mmeteleza muelewi. Ni Bwana hajanipa bado.
Haya bana.
Habari bwana John.
Salama tu bro, vipi?
Kwema kwema. Sasa nilikuwa nataka nikutafute kwa simu lakini kwa kuwa tumekutana hapa sina budi nikukumbushe kuhusu
Ndugu yangu, kwanza nisamehe mimi. Nisamehe kwa sababu ya nimekaa kimya muda mrefu sana, alafu kama unavyojua matatizo yalivyonikuta.
muda kidogo umepita.
Kwa nikashindwa yani hata kufuata, nikashindwa kufanya chochote kwa sababu nilikuwa sina, yani sina chochote, alafu bro ndo tegemezi kwa ya kwa nivumilie kidogo ndugu yangu, nijitafute tafute afu mimi nitakupatia.
Sawa sawa. Basi jitahidi.
Nashukuru.
Naomba basi next time nikija mambo yakae sawa.
Nitajitahidi. Shukrani.
Sawa.
Asante.
Halo. John ba. Ugoni?
Ugonie mama, toa huko.
Tununu baba. Haya, za huko. Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea tu vizuri tu mama.
Ah, nashukuru. Unakula lakini baba?
Nakula mama.
Ule mwanangu, ule.
Sawa sawa mama. Mama, nimepata wala hilo ondoa shaka. Mimi niko vizuri tu huku. Kuna kazi angalau inaniingizia ingizia kipato. Namshukuru Mungu. Ah, mna siteseki mama. Haina shida. Haya mama, nashukuru. Haya, wasalimie huko wajomba wote. Haya mama. Haya.
Hivi hapa natoka ndani. Nenda kwa James pale nipate hela kidogo. Ile bodaboda si kwako.
Wewe bwana, ndugu yangu wewe muongo. Wewe mimi nimekuona kabisa unaenda hivi. Ndio nakuita Dembo Dembo. Sasa hizo unaniambia ulikuwa unakuja kwangu mimi huku. Wewe huku uko unaenda.
Hamna bwana. Hivi nilikuwa naenda hivi, nifike kwa James nichukue pale bodaboda nije kwako.
Kuna nini? Kuna mtu kaka?
Hamna, uko vizuri lakini.
Ndio hivyo kidogo.
Ndio vipi? Bwana ni hivi. Rafiki yako alinipigia simu. Alinipigia simu nikaongea naye, ndio sababu ya mimi kuja kwako sasa. Huyu nani? Rafiki yako sana huyu bwana.
Kuna rafiki zangu sana wewe. Maliki.
Mari yani hapo kwa Mari. Mari bwana amenipigia simu. Ukweli anaonekana na shida sana.
Maliki anakupigia simu wewe wakati mimi namba yangu anayo, alafu pale kwangu ni karibu. Anashindwaje kuja pale?
Hamna, wewe amekupigia, alikuwa akupati ndio maana akaamua nipigie mimi.
Maliki bana, Maliki msanii sana, unaweza ukamsikiliza Maliki alafu.
Kakupigia sana wewe. Kakupigia sana wewe.
Ah. Kweli bana, simu iko flight.
Umeona sasa mambo yako.
Ah. Kuna nini kwani? Mbona tunatishana hivi?
Ah, bwana kiukweli Mark yupo katika wakati. Kwa nini nazungumza hivyo? Mpaka ananipigia simu mimi amejifungia chumbani. Anashindwa kutoka kisa kuja. Umeona? Mama mwenye nyumba yuko nje, kwa hiyo akitoka tu jamaa huyo hapa akakamata. So alichokisema ni nini? Anahitaji aje kwako. Yaani muishi kwa muda fulani, msaidiane sasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho uko nacho.
Sasa hivi unajua mimi na pale nadaiwa. Nyumba yule unajua nyumba za urithi hizi. Ananikamia kishenzi ile kanikalia hapa. Kila ninakoenda yupo. Kila na chooni kodi yangu ni mpaka mtu umekaa chooni ujisikia hata raha ya kutumia choo. Kodi yaani mpaka kila mtu anajua anadaiwa. Sasa hivi nikimweka Maliki sitakuwa shida tena.
Amna, alichokisema ni kwamba mtakuwa sambamba, ni anaomba mshikane mikono kwa kipindi hiki kizito. Mtatafuta wote. Alafu kitu kingine yenyewe sisi watoto wa kiume bwana, midume miwili mtashinda kulipia kodi mwezi mmoja. Kwa hiyo kama vipi wewe jamaa, mimi ningeomba muelewe kwa sababu jamaa kalalamika, yani. Kalalamika kweli.
Mimi siwezi kumkatalia. Unajua siwezi kumkatalia. Sema yule ndugu yangu bana mambo mengi. Unaweza kuta anakwambia mama mwenye nyumba sio, kumbe kuna msala kafanya huko.
Amna, simu yake yule.
Ananikimbia mimi huko, anakuja ananiletea mimi nikapata mambo ya ajabu.
Simu yake ilikuwa na shida pia. Jamaa anaongea naye kuna.
Basi limeisha hiyo. Sema sasa ukimpigia tena, sasa tutampigia wote. Maana mimi sina salio.
Tampigia yote tunaenda hivi.
Nguo. Yule ndugu yangu kwenye swala la nguo yule bana.
Anapenda sana kuvaliana, akija amevaa nguo hiyo, amevaa nguo hiyo inakuwa shida.
Unasema jamaa hapa buku tu.
Sasa inakuwa inatoka
Sawa, shida. Ukitaka cha baridi kipo, maji ya baridi hapa.
maji baridi, mimi ninywe maji wewe. Unaumwa kweli wewe.
Sasa mimi nitapigaje wakati nilikuwa nakuja kwako hapa?
Ah, wewe.
Poa, ni aje baba?
Safi mwanangu, kama kawaida.
Fresh kama sawa. Bwana. Samahani. Ah, nilikuwa kunamuulizia mtu fulani white white ile ndevu ndevu. Tunaelekezwa na kaka mitaa hii.
White white. Oya, eti mwanangu nampata mshikaji white white.
Ah, watu wetu jamaa ni videvu videvu hivi nakaa kwenye bati la blue hivi kiingia ndani ndani hivi kidogo.
Kuna nyumba hapo mbele hapo, umeona kuna nyumba ina rangi ya blue, bati rangi ya blue mbali. Pale pale kwenye ile nyumba ile ukikata kidogo kona hiyo. Nyumba yao nyeupe nyeupe mbele ina kibaraza, ina rangi kama ya maziwa.